Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Baada ya kuenea kwa taarifa mnamo Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa 6 2019 kuwa Ibrahim Ajibu tayari amekwisha kumalizana na uongozi wake wa Dar es Salaam Young Africans kwa kusaini mkataba wa miaka miwili kwa ajili ya kukipiga katika timu hiyo ya Wanajangwani. Lakini taarifa hizo zilikuja kukanushwa na makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans, huyu si mwingine bali ni Fredrick Mwakalebela, ambaye amesema kuwa wapo tu katika mazungumzo na Ibrahim Ajibu hajasaini mkataba wowote. Basi kupitia peji mbalimbali za mitandao ya kijamii ziliweza kuripoti kuwa mchezaji huyo ameongeza mkataba wa miaka miwili pamoja na Saidi Hamisi Ndemla ambaye ni kiungo kutoka Simba Sports Club. Hivyo taarifa hizo si halisi. Mbali na taarifa hiyo ambayo iliweza kukanushwa na makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans, vile vile kuna tetesi kuwa Dar es Salaam Young Africans imemalizana kabisa na beki Ali Ali kutoka KMC FC kwa mkataba wa miaka miwili. Wakati Dar es Salaam Young Africans ikiwa inaendelea na kazi ya kusajili baadhi ya nyota wapya na kuwaongezea wengine mikataba minono ili waweze tu kusalia katika klabu hiyo ya wanajangwani msimu ujao, basi imeelezwa kuwa Dar es Salaam Young Africans imeshindwa kumalizana na nyota wa KMC FC Ali Ali ambaye amekuwa moja ya nyota waliofanya vizuri sana ligi kuu soka ya Tanzania bara kwa msimu uliomalizika wa 2018 2019. Beki huyo mahiri kabisa Ali Ali ameeleza kuwa ni kweli alifanya mazungumzo na Dar es Salaam Young Africans ya kuweza kumsajili, lakini wameshindana na Yanga kutokana na dau, yeye akitaka kiasi ambacho Yanga wameshindwa kumpatia. Sasa Ali Ali ambaye alijiunga na KMC akitokea katika timu ya Stand United ya Shinyanga, ni mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake na KMC FC ya jijini Dar es Salaam. Ikumbuke tu kuwa Ali Ali alihusishwa kujiunga na Dar es Salaam Young Africans, lakini taarifa hizo sasa si za kweli kwa sababu mazungumzo na Ali Ali basi alikuwepo, lakini ndio hivyo yamefeli kwa sababu kiwango alichokitaka Ali Ali Yanga walishindwa kukifikia. Basi hizo ndio habari ambazo zimeweza kutufikia kuhusiana na mchezaji huyu Ali Ali pamoja na Ibrahim Ajibu. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.